Against corruption, Your Excellency, is not going to be won by people who are involved here, and some are here, hiring professional bloggers to demonize anybody or to demonize the judiciary. Like today, you must have seen in the media, I'm shown they are naked, massaging people who are supposed to be corrupt.
Bloggers. And I remember there was a time, we wanted to pass a law to stop these people from insulting all of us left, right, and center. But then, it was taken to court and the court decided it was unconstitutional. So just like the rest of us, get used to it. Because
Viongozi mbalimbali katika kongamano hilo waliielekezea lawama idara ya mahakama katika vita dhidi ya ufisadi.
The judiciary appears to be spending most of its resources and time hearing frivolous petitions to protect criminals and their own in cahoots with the legal fraternity instead of serving Wanjiku. My observation here is that if the judiciary does not listen to Wanjiku, I promise you Wanjiku will take action.
I heard Mr. Kiboro saying the judiciary should not entertain these useless petitions that are coming, that these people should not be arrested. The judiciary does not go out there to look for cases. Those people who feel aggrieved come to us. If you are not going to bring Mr. Kinoti and your colleagues, and I've told you this before, if you are not going to bring us evidence, we will acquit, because if we don't acquit, we cease to be a judiciary.
I'm equally not sure you can tame graft when you allow those charged with it to be out on bail and return to their workstations, cleanse or interfere with the records, then return to court a year later.
Until you tell your members of parliament to give us enough funding to do our work as we are supposed to do, we are not going to move.
Just like I am telling the CJ, kuna mambo huko, hata nyinyi mtapata kuna mambo huko. Na ni kweli. Kila mtu ajue, kila mtu asafishe nyumba yake. Kila mtu asafishe nyumba ya.
Kadhalika, Maraga amelaumu wanaohusika na uchunguzi wa baadhi ya kesi. Hata hivyo, amekiri kuwa kumekuwa na kucheleweshwa kwa kesi mara kwa mara na kuwa kuna baadhi ya maafisa fisadi katika idara ya mahakama.
If your lawyer is having your case and is defending so and so and so and so and so and so, we are not going to wait for him or you. You had better get another lawyer.
Na mtazamaji, hakika taarifa hiyo ndio kitangulizi mwafaka kwa mazungumzo yetu hapa hii leo kuzungumzia masuala hayo ya ufisadi, ikiwa ni kauli za baadhi ya viongozi ambao walisema katika kongamano hilo la kukabiliana na ufisadi nchini, ikiwa ndio ilikuwa siku yake ya mwisho na tumepata kuzisikia. Pengine nikutambulishe kwa wageni wangu studioni, nikianzia pembezoni upande wa kulia pale yupo Anthony Oluoch ambaye ni mbunge wa Mathare, karibu katika studio zetu. Yupo Fredrick Okango ambaye ni katibu mkuu wa Third Way Alliance. Siku hizi unajua umezungumzia punguza mizigo sana mpaka imekuwa maarufu kuliko chama.
Naam, hata jina ni punguza mzigo tu.
Sasa ni gani? Naam, ndio huyo basi katibu mkuu. Tunaye Kaleb Hamisi ambaye ni mbunge wa Sabaot, karibu katika studio zetu, na mwisho kabisa ni Javas Bigambo ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Na umepata kusikia taarifa, pengine nikianza na Kaleb Hamisi na Oluoch, manake ni wabunge. Mmemsikia pale Jaji mkuu Maraga akisema kwamba mnamwelekezea lawama, lakini anahisi kwamba pengine hata bunge lina mapungufu, anahitaji kwamba bunge lipitishe apate fedha za kutosha na masuala mengine. Sijui mtazamo wako ni upi, nikianza na Caleb pengine kuhusiana na taarifa ile na kauli zake jaji mkuu.
Naam, asante sana kwa kunikaribisha leo studio. Ni kwa upande mmoja tunakubaliana na yeye na kwa upande mwingine tunakuwa na tofauti kidogo. Tunakubaliana kwamba saa hii tunapopigana na hili jangwa la ufisadi ni muhimu tuzingatie kwamba idara ya mahakama itahitaji uwezo mkubwa sana kuliko ile imekuwa nayo, kwa sababu tumekuwa sasa tunazingatia hilo swala kwa kina sana, si kama vile tulikuwa tunazingatia hapo awali. Na kwa hivyo ni muhimu sana kwa sababu sasa hili swala la ufisadi limekuwa center stage ya national discussion, basi inawezekana vipi tusaidie idara ya mahakama, tuiongezee fedha, lakini pia la muhimu kwamba ni lazima pia watuonyeshe zile fedha ambayo tumewapa kwa muda uliopita wameweza kufanya nini na wameweza kuweka mikakati gani kama idara ya mahakama ili kupigana na vita za ufisadi.
Hiyo pengine ni kumaanisha kwamba kwa mtazamo wako huoni kama wamepiga hatua zozote katika vile vita?
Ni lazima tuone, kwa sababu umejua huwezi ambia wananchi kwamba tuonge, kwa sababu hizi pesa si za parliament, hizi ni pesa za wananchi. Parliament sisi tuko tu hapo kuangalia kwamba zitaenda hapa na pale, na wananchi pia wanatuuliza maswali, kwa nini mliwapea pesa nyingi? Na lazima tuseme ukweli, tunapea fedha mahakama kwa njia ipi na kwa nini? Lazima tuwe na sababu, sio tu sisi tunapeana tu pesa ovyo ovyo. So kwa hivyo ni lazima watupe sababu ya sisi kuwaongezea pesa. Ndio tunaweza ambia wananchi tulipea idara ya mahakama fedha kiwango fulani kwa sababu wametuonyesha wako na uwezo na wameweza kufanikisha hili swala.
Unaweza. Lakini Caleb, hapo umelikwepa swali langu tu, maanake nataka utupe tathmini yako. Nahisi wanafanya kazi ipasavyo pengine kwa mwaka mmoja uliopita?
Basi sasa hilo ni swali la pili na nitalijibu hivi.
Naam, naam, kweli,
Ni kama mahakama wako katika njia panda kwa sababu wako na sheria na ni lazima watimize kesi kulingana na sheria ambazo sisi kama wanabunge tumewekea. Na kama mnataka labda wakose kupea wale watu wamestakiwa bail ama waingishe ndani ya korokoroni bila kuzingatia vipengele fulani, basi ni lazima tubadilishe sheria, kwa sababu hao wanafanya mambo yao kulingana na sheria ambazo sisi tumewawekea.
kwa mujibu wa sheria. Naam, asante, asante,
So kwa hivyo itawajibika sisi kama wanasheria ama tunatunga sheria tuanze kuweka, tuzingatie hizi sheria tumeweka za ufisadi ni zinafaa ama ni lazima tuweke msumari kidogo ili tuweke hizo sheria tofauti ili basi hao watu waingishwe korokoroni. Lakini mahakama hawana budi, ni lazima wazingatie sheria.
asante, asante sana Bwana Oluoch. Sijui una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Najua yeye ni wakili, kwa hivyo anapozungumzia ile njia panda unaelewa vizuri kwamba kuna sheria na pia kuna vita ambavyo vimechacha sana, watu wanataka watu wakikamatwa wafungiwe, lakini pia kuna sheria.
Kitu ya kwanza ni wakati tunazungumzia jambo hii, nitiulize mahakama inataka pesa kwa sababu gani? Tuanzie kwa katiba, jukumu iliyopewa mahakama. Katika katiba mahakama saa hii kuna jukumu kubwa. Hiyo ndio ile idara inaweza kutatua mambo kati ya wananchi wa kawaida na serikali kuu. Katika hiyo katiba tumesema kitu inaitwa access to justice, tuweze kupata uhaki kwa mahali karibu zaidi katika ile mfumo yetu ya kuleta ugatuzi karibu na watu. Ukiangalia hiyo lazima ukompare pamoja na jukumu za serikali, na jukumu za serikali ni kuleta maendeleo na kufanya miradi zao. Ukiangalia katika 2016, 2017 mpaka saa hii 2018, 2019, ile uchunguzi kidogo nimefanya ni kwamba kuna cases ina affect idara, for example za roads, 145 billion cases zimekwama kotini. Water ministry procurement cases karibu 140 billion. So ni balance lazima tutengeneze kati ya jukumu za idara ya mahakama kufanya cases kwa njia ya haki, kwa sababu iko ile haki na uhuru ya mtu kuwa na kitu inaitwa fair hearing, iko kitu inaitwa presumption of innocence. So serikali lazima isukume vile wanasukuma, lakini wakisukuma, the last line of defense, ile laini ya mwisho kwa haki za watu kikatiba ni judiciary. So mimi nakubaliana na Uhuru kwamba tupigane na ufisadi, na mimi nakubaliana na Matiang'i kwamba lazima asimame pale kidete. Matiang'i asiposimama vile amesimama, mimi na wewe hatuna chetu. Na ukumbuke ile enzi za siku za KANU, cases walikuwa wanafanya unashikwa hata saa 12 ya jioni, ilikuwa ni ngumu zaidi. Tukakuja tukajipatia katiba, tukaweka vitu kama tatu nne zile zinaitwa haki hauwezi kuzikiuka. Moja hiyo ni right of fair hearing. So kabla tufike mahali tunasema tusipatiane bail ama tufunge watu, lazima tuangalie ni wapi tunataka kurudi kama Wakenya. Turudi kwa zile enzi za zamani ama tuende tubadilishe katiba ndio tuulize.
Na pengine kitu kidogo tu kwa kifupi tu tueleze, maanake mojawapo ya sababu ambazo zilikuwa zinasababisha hizi kesi kuchukua muda mrefu, alivyosema Maraga, ni kwamba baadhi ya mawakili wanachukua muda mrefu, wana kesi nyingi sana, kwa hivyo wanachukua muda mrefu kabla yeye kuja katika kile kikao.
Yes.
Kwa hivyo wale mahakimu wanalazimika kuahirisha kesi wakimsubiria wakili. Sasa amesema watakuwa wakisubiri, na hii leo ako katika kikao ambapo anaapisha mahakimu 47. Na katika kile kikao moja ya masuala ambayo amezungumzia kwa sasa, amesema kwamba amewataka wale mahakimu wasio wanaahirisha kesi kwa haraka na pia wasio wanatoa dhamana kwa haraka kwa kesi ambazo zinahusu ufisadi. Kama wakili sasa.
Hapo nitatafutiana na Bwana Maraga kidogo because haki ya kikatiba kukua na kesi ya uhuru na ya haki ni ile haki hauwezi kuitoa, na hiyo haki inaambatana na haki nyingine, ni kwamba mtu ako na haki ya ku decide ni wakili mgani unataka akuchague, na hutaangalia kwa uzito uende kwa ratili useme Oluoch ako na kesi 100, kwa hivyo sitampa kesi ingine. Kama wewe mwenyewe unaona Oluoch ndio uko na ile confidence kwamba anaweza kuchukulia cases, hawezi kuchukuliwa hiyo haki yako na mahakama. Ile kitu mimi ningependa ni kwamba kuangalia kisheria kuna mwanya gani zile tunaweza kuziba kusaidia mahakama iweze kufanya hizi cases kwa haraka na pia tulinde haki za binadamu. Ukiangalia election petitions for example, tulikuja tukaona wakati mwingine mtu alikuwa anaweza kukupeleka kotini, ndio alishinda kwa njia sio haki, anakuja anafanya na wewe kesi mpaka dakika ya mwisho, tukienda uchaguzi baada ya miaka 5. Tukaweka ile sheria inasema tumalize kwa miezi 6. Kwa hivyo let's look at the legislative gap, na hii ni challenge yetu kama wabunge na judiciary pia ituletee hizi mswada, lakini hawezi kuleta practice rules ile ina affect rights, zinaitwa rights, hauwezi kuzikiuka kikatiba.
Asante.
Yeah.
Asante sana kwa hilo Bwana Okango, sijui una mtazamo gani manake katika punguza mizigo, mojawapo ya masuala ambayo mnazungumzia ni kupunguza masuala ya ufisadi hapa nchini.
Naam.
Sijui mtazamo wako ni upi? Je, ni idara ya mahakama ya kuwajibika, nani hajawajibika katika huku kunyoshana vidole ambako kumekuwa kukiendelea?
Asante sana Dan. Mwanzo kabisa mi ningependa kusema kwamba vita dhidi ya ufisadi kwa sasa nchini Kenya ni mambo ya mawasiliano kwa umma, ni PR. Hamna. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoona jaji mkuu anaonyesha kidole pale pengine, ODPP anaonyesha kidole pale pengine, DCI anaonyesha kidole pale pengine, inamaanisha kwamba vile vitu ambavyo wanazifanya wanavifanya kwa uhusiano wa umma. Lakini la muhimu ni kwamba Wakenya wamepiga kelele wakasema pesa za umma zinaibiwa, pesa za umma lazima zirudishwe, na kuna wale ambao wamepelekwa kotini. Juzi walisema kwamba kuna wanaita kamata kamata Friday.
Jumaa na hata alizungumzia Maraga pia.
Unakamata Ijumaa, wajua unaikamata Ijumaa kisha unapelekwa pale kotini Jumatatu, baadaye unaachiliwa.
Naam.
Lakini Wakenya hawajaona kwa hakika kwamba zile pesa ambazo zimeibiwa zimerudishwa kwa umma, hamna. Na ndio maana sisi tukasema basi ikiwa ni hivyo, inaonekana pia mawakili pengine wako na kazi mingi zaidi. Lazima sasa tuangalie pale wale wakili ambao wanawakilisha wale washtakiwa, ikiwa wako na kazi mingi, bila shaka hizi kesi zitachukua muda. Na katika punguza mzigo tukapendekeza pengine ule wakati ambao unatumika kuangazia hizi kesi za wizi wa mali ya umma ipunguzwe hadi siku 30 hivi, na kama kuna ile tunaita kuongezea pengine siku 15 peke yake. Kwa hivyo baada ya siku 45 Wakenya wangependa kuona kwamba hizi kesi za wizi wa mali ya umma zimemaliziwa. Lakini pia kuna jambo lingine katika judiciary kuna zile kanuni za mahakama. Kanuni hizo, kanuni huwezi kiuka. Kanuni hizo zinasema kwamba kuna haki ya mshtakiwa vile wakili amesema, na pia haki haiwezi cheleweshwa, na pia kila Mkenya ako na haki ya kuwakilishwa. Na ukiangalia Jaji Maraga amesema kwamba kuna wale wanakuja kotini na kesi hafifu, hazina evidence, lakini katika mahakama jaji anaangalia ile evidence ambayo iko mbele yake ndio atoe uamuzi. Na Kenya hii leo tumeona kwamba hizo evidence mara nyingi zinapotea. Unaenda katika kesi unapata hakuna evidence, imepotea, kesi inachelewesha. Leo tunapozungumza bado tuko na zile kesi za NYS 1 hazijamaliziwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mawakili ambao pia wako pale ndani wanatumika, pia kuna wale majaji ambao pia wako na ufisadi. Kwa hivyo ufisadi imekuwa kitaasisi, kila kitengo cha serikali kuna ufisadi, na ndio maana sisi tukasema na tukapendekeza, ikiwa ufisadi ni janga kuu jinsi rais alivyosema, basi lazima tushughulikie kama janga. Jambo la kwanza, wale wezi wafisadi au wa mali wa umma lazima wafungwe hata maisha, kwa sababu hili jambo lina Tukosesha pesa za hospitali, barabara, mashule na kadhalika. Kwa hivyo inaonekana kwamba hili janga la fisadi lazima lishughulikiwe kikamilifu, na kushughulikia kikamilifu itaimaanisha kwamba vile vitengo vyote vya serikali, na kuna kitengo moja ambacho ODPP hajatumia vizuri, mhasibu mkuu. Mhasibu mkuu anachukua fursa yake kikatiba kuchunguza vitabu vya serikali katika idara zote na anatoa ripoti kamili. Sijaona ODPP akitumia ile ripoti.
Pengine nikurudishe nyuma kidogo kwa ile swala ambalo umezungumzia kuhusu mawakili, manake ningependa pia tupate kusikia kauli yako kuhusiana na hili, na pia wakili yuko hapa studioni na Javas pia atakuwa akisema kuhusiana na swala hili.
Naam. Naam.
Kuna hilo pendekezo ambalo lilitolewa kwamba mawakili wao wanatoa habari za ziada kuhusu wateja wao. Hapo pengine unamwakilisha mteja na unajua kwamba alihusika kwa njia moja au nyingine na unamwakilisha, na ikawa kwamba hajasema hadharani, lakini wewe unajua manake ameshakuelezea binafsi, wewe unatoa zile habari zikasaidia katika uchunguzi. Sijui kama hilo swala unaliunga mkono.
Wajua haiwezekani, na wakili atakwambia kuna ile inaitwa right to privacy, haiwezekani.
Lakini mnaunga mkono hilo?
Sisi hatuungi mkono kwa sababu kuna zile Bill of Rights, haki za binadamu hawezi kiuka kikatiba, haiwezekani. Lile ambalo wanaweza fanya, wanaweza shirikiana kuhakikisha kwamba hizi kesi zimeendelezwa kwa njia inayotakikana kikatiba. Hilo ndilo la muhimu. Lakini ukiwa utaamrisha wakili atoe information kuhusu mteja wake, basi utakuwa umekiuka zile katiba, zile haki za kikatiba. Haiwezekani. Mimi naongea, party leader wetu ni mojawapo wakili watajika nchi hii, na mimi nimejua kwamba kikatiba hauwezi kiuka sheria ambazo zimeandikwa kwa katiba, haiwezekani.
Lakini pengine kama itasaidia kuharakisha hivi vita
Haiwezi saidia kwa sababu katiba imeorodhesha na huwezi kosa kuheshimu katiba.
kukiuka. Pengine nisikie kauli yake Oluoch kwa kifupi. Oluoch, kuhusiana na hilo unasema ni litawezekana kwamba muwe mnatoa zile taarifa, maana wewe ni mmoja wa mawakili.
Ni jukumu la idara ya mahakama na wale wanafanya upelelezi kuhakikisha kwamba kabla walete kesi dhidi yako wamefanya uchunguzi kwa njia inayofaa. So wakati wanafanya uchunguzi hafifu ama wanafanya uchunguzi usiotosha, alafu wanafanya kwa kizungu ile kitu tunaita shift burden kwa yule sasa unataka, unasema mimi niko na uchunguzi nusu, sasa mimi nataka wewe ama wakili yako unipatie hiyo. Mimi kama Mkatoliki, wacha nikupatie hii example. Wakati tunaenda kwa father, kwa priest pale, iko ile kitu inaitwa confidentiality. Wakati umeenda pale, ile oath amechukua yule padri, hawezi kamwe, hata awe amewekewa bunduki kwenye kichwa, hawezi sema mimi nimemwambia vipi. Hata kama nimemwambia nimeua, atanishauri aniambie ende useme sala fulani, rosari fulani, alafu kisha uconfess, uende ufanye kitu inaitwa penance. Doctors ama madaktari pia wako na kitu kama hiyo, wanaitwa, wako na ile kitu inaitwa Hippocratic Oath. Hiyo oath inasema umechukua kiapo kuprotect ile life ya mtu yuko mkononi mwako. Vile vile mawakili, iko kiapo tumechukua, na hiyo kiapo yetu wakati unachukua Biblia, kama vile rais anasema mimi na hapa ya kwamba nitalinda na kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile wakili amechukua kiapo aweze kuweka ile kitu nimeletewa kama siri. So haiwezekani ufanye investigations nusu alafu uje kwangu kama wakili na mimi nichukua oath ya confidentiality uniambie sasa nikueleze.
Kwa hivyo unachosema hicho hakitawezekana.
Haiwezekani.
Javas, naam.
Alafu labda kuongezea, okay.
Wacha tumsikie kwanza Hamisi. Sema Hamisi.
Okay, pole nitakupa nafasi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Naam.
Labda kabla hilo swala lijamalizika, ningependa pia kuongezea, tuko na shida. Unakumbuka kwamba juzi tukawa na kongamano la ufisadi pale Bomas, na waziri mkuu akasema kwamba itawezekanaje kwamba vikesi ambazo sisi wa Kenya tumesema tumetupiliwa mbali zikienda kule mahakama ya juu kule Uingereza, wale watu wanafungwa.
Wanapatikana na hatia, naam.
So ni kwa sababu wale wako na vitengo vya ujasusi ama inaitwa FBI, wanafanya uchunguzi kwa muda kabla wajakuleta mbele ya mahakama, wamepata
Ushahidi wa kutosha.
Ushahidi wa kutosha.
ushahidi wa kutosha. Lakini hapa tunapeleka mtu kwa mahakama ndio tunatafuta ushahidi. Ndio sasa unataka utafute ushahidi hadi kwa wakili wake, kwa sababu hauna ushahidi. So ni lazima tuchukue muda ya kufanya ujasusi na tunapata uchunguzi ndio imefifia.
Kwa hivyo unahisi uchunguzi wetu ndio umefifia.
Ni lazima tuchunguze vikesi na tuko na idara nyingi sana za uchunguzi, hata NIS inaweza kuwa part of it. So kwa sababu tunaleta kesi mbele ya mahakama na hiyo kesi inatupiliwa mbali kwa sababu haikuwa Na uchunguzi ambao inafaa. So kwa hivyo tuko na kasoro mahali kwa idara ya uchunguzi. Ni lazima tulete vikesi, mtu akionekana mbele ya mahakama. Na pia tukiendelea hivyo pia tutakuja kuleta serikali kwa shida, kwa sababu hao watu wakitolewa wataenda tena kwa koti kusema kwamba mimi reputation yangu imerudi nyuma, siwezi pata kazi.
Walipe fidia.
Tena wananchi watakuwa na ugumu wa kulipa fidia kwa hao watu.
Na asante Javas, una masuala mawili. Kwanza hilo la ufisadi ambalo ile taarifa ambapo jaji mkuu akizungumzia, na vile vile ile swala la mawakili kutoa zile siri za wateja wao. Anza na ufisadi.
Mambo mawili tasema hivi kwamba na ni wazi mambo ambayo yanadhihirika.
Naam.
Kwanza, ufisadi ni azizi ya wanasiasa na mabwenyenye na mabiashara wakubwa wakubwa. Pili, ni jambo ambalo tunaweza tathmini kwamba kwa wanasiasa wengi katiba na sheria zimeandikwa katika karatasi nyepesi sana, ndiposa hata haziheshimiki. Suala la ufisadi ni saratani hapa nchini tangu wakati wa uhuru hadi sasa. Tumekuwa na kongamano nyingi, mikutano mingi sana, na zitazidi kuwepo, lakini hizo sio suluhisho ya masuala ya ufisadi. Angalia hivi kwa mfano, hii kongamano ambayo imekuwa katika Bomas, itawezekanaje kwamba hata ile nafasi ya shirika ama taasisi kama EACC haijakuwa na uzito sana pale? Tumekuwa na watu ambao ni mawakili tajika, watu ambao wana maadili, watu kama Profesa Lumumba wamekuwa katika taasisi kama hizo. Je, mbona taasisi kama hiyo ipo na ina bajeti kubwa sana, lakini bado masuala ya ufisadi yamekithiri sana uongozi na utawala hapa nchini? Angalia hivi, tupatie mtazamo huu. Ndio mheshimiwa amesema, wamewazungumzia swala la kama ni utafiti ama upelelezi katika masuala ya ufisadi. Mimi nitasema hivi, sio upelelezi peke yake ndio na shida, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kesi kama za juzi hizi za Dusit, itawezekanaje kwamba katika karibu siku mbili tatu, wiki moja, upelelezi umefanywa kwa njia ya kina sana na watu wameshikwa, mpelekwa mbaroni, mpelekwa mahakamani, karibu wiki moja? Inamaanisha kwamba wakati mwingine ni nia ambayo haipo katika maafisa wetu wa upelelezi, ama wengine kwa sababu ya ufisadi wanahakikisha kwamba uchunguzi ambao wanafanya ni kwa njia ambayo haitaleta ule uzito wa ushahidi katika mahakama. Angalia jinsi kwa mfano hata wao watu magaidi ambao wanaingia katika nchi hii. Tusiangalie tu idara ya upelelezi peke yake, tuangalie idara ya uhamiaji, kuna shida pale. Tuangalie katika idara ya hata upelelezi yenyewe, mapolisi wenyewe. Lakini kitu cha muhimu sana ni kwamba tunatawaliwa na sheria, na sheria hiyo lazima iheshimike. Suala la kukuwepo na hata hisia kwamba mawakili waweze kutoa information ama habari kwa maafisa wa uchunguzi, suala hilo lisahaulike kabisa, kwa sababu hapo pia professionalism katika masuala ya sheria hapo inakuwa inakiukwa.
Lakini rais ashampendekezea mkuu wa sheria wabuni sheria.
Na amependekeza tu, lakini tupatie mtazamo wa ukweli, na sisi zote inafaa tuzungumzie masuala haya kwa njia ya kina, njia ya ukweli.
Naam. Naam.
Katika bunge kuna ufisadi, na wabunge wako hapa, tusidanganyane, tupakane mafuta kwenye mgongo wa chupa. Katika ripoti kwa mfano ile ya mahindi, ripoti ya Solai, hakuja kuwa na tuhuma kwamba wabunge walichukua hongo na kuhakikisha kwamba ripoti hiyo haiendi popote. Katika masuala ya judiciary kwa mfano, sikumekuwa na majaji ambao walituhumiwa na wengine hata wakafutwa kazi kwa sababu ya masuala ya ufisadi. Mawakili, kuna wale ambao wametajwa katika masuala ya ufisadi. Kwa hivyo tukubaliane kwamba suala la ufisadi limekithiri sana hapa nchini, na inatakikana tuangalie tu kwamba je, maadili ni jambo ambalo mtu anazingatia. Wakenya wengine watasema kwamba kwa sababu ya gharama ya maisha na ugumu, wanasema kwamba lazima watafute mbinu yoyote, iwe ni kandarasi, iwe ni njia gani, ili waweze kusurvive. Lakini serikali iwapo itahakikisha kwamba kwanza gharama ya maisha, pili maafisa wa polisi wapatiwe salaries za kutosha, ili kwamba ukija unataka kwenda kumhonga na shilingi 5,000 ni chini sana kwamba ataona kwamba umemdharau. Wapatiwe hela za kutosha kama salary, alafu pia tuitishe kwamba
Najua kwamba watasema ni vigumu kumpa mtu mshahara wa kutosha. Pengine wasema waongezwe tu kiasi fulani. Maana wanasema fedha hazitoshi.
waongezwe, lakini waongezwe mshahara kwa njia ambayo itaridhisha
Naam.
Mahitaji yao ya kimaisha.
Na Javas, kuna jambo ambalo umetaja ningependa tufafanulie. Umesema kwamba kunakosekana nia njema kwa uongozi katika vita dhidi ya ufisadi. Ni kumaanisha kwamba tukate tamaa?
Tuangalie hivi katika kongamano ambalo limekuwa hivi juzi. Je, ni kwa nini wabunge wanalaumu mahakama? Urais unalaumu mahakama na mahakama inalaumu wale wengine wote, wabunge na urais. Mbona mtu asiseme kwamba sisi tumefanya kazi yetu kwa kiwango hiki, lakini changamoto ni hizi? Urais pia useme kwamba tumefanya kazi zetu kwa njia hii na changamoto ni hizi. Alafu pia wabunge waseme hivyo. Lakini ukiangalia, iwapo wabunge wenyewe tangu wakati wa nomination wanatumia mbinu za ajabu sana kupata tiketi, tutategemea kwamba wabunge hao watakuwa na maadili mema watakapokuwa katika bunge? Haiwezekani. Kwa hivyo tuangalie pale ambapo inaanzia katika shule zetu, primary na secondary, njia yetu za elimu, na pia isemekane kwamba yule yeyote ambaye atatajika, tunajua kwamba kuna presumption of innocence, lakini ionekane kwamba yule ambaye atatajika katika masuala ya ufisadi ama kashfa za ufisadi ambazo ni za pesa za umma, basi kukuwe na vizingiti vingi sana katika masuala, iwe ni ya kibiashara ama hata ya yeye kuweza kupata nafasi zingine, iwe ni kandarasi kadhalika.
Naam, asante sana Javas Bigambo, na tulikuwa tukina mjadala wetu wa siku, tumekuwa tukiangazia masuala ya ufisadi. Wageni wetu studioni wametupa kauli zao za kuanzia kuhusiana na swala la ufisadi, kila mmoja akitupa mtazamo wake. Na tukienda mapumzikoni, mbunge wa Saboti Kaleb Hamisi alikuwa akitaka kusema jambo ambalo nilikuwa hata useme kidogo tu kwa kifupi tu kuhusiana na hivi vita, ni kumaanisha kwamba je, tumekata tamaa kabisa katika hivi vita vya dhidi ya ufisadi?
Yeah. Labda nirejee hiyo labda nirejee hiyo mada ya ufisadi.
Naam.
Nilikuwa na muunga mkono kwa kusema kwamba ukitangaza vile rais ametangaza kwamba tunaenda vita dhidi ya ufisadi full throttle, na wale wafisadi wako wanasikiza, really kuwa tu na uwazi. Unangojea wawe hapo, wanangojewa kuchukuliwa na serikali ama na mahakama. Wanasema corruption fights back. So kwa hivyo pia nao ni watu ambao wamejipanga na ni watu ambao wanajua kila sehemu ya hii nchi na wameweka mizizi kila mahali. So kwa hivyo nchi ambazo zimefaulu kupigana na ufisadi kama ile wakati Prime Minister wa Malaysia alipoapishwa na akafukuza wale waziri wote, akafunga airport, akasema hakuna mwenye anasafiri kwenda nje. It needs a radical. You announce tunapigana na ufisadi alafu tunapeleka kotini. Huwezi pigana na ufisadi kwa koti.
Kwa hiyo tutahitaji mikakati mipya kabisa. Na kuna ile pendekezo kale pengine hata kabla ya kufunga mjadala huu, ile pendekezo kwamba wale watumishi wa serikali wasijihusishe na masuala ya biashara.
Unahitaji radical proposal.
Pengine hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza kusaidia.
But ni lazima tuhakikishe kwamba pia nao hawagandamizwi kimaisha, kwamba labda fedha ambazo watakuwa wanapokea kama mwisho wa mwezi hazitawawezesha kuendeleza maisha yake. So ni lazima pia tuangalie wanazingatia mahitaji yao ya kama kusomesha watoto inakuwa maybe ni bure, kupelekwa hospitali itakuwa bure. So ile fedha wanapata mwisho ya mwezi basi inawaitimiza, na kama serikali inaweza kufanya hivyo basi so be it, wacha wasifanye biashara, kwa sababu kufanya biashara ni kutaka kwamba kuna mambo ambayo hayawezi kutoleshwa na pesa ambazo wanapokea kila mwisho.
Mapato hayatoshi pengine. Naam, asante sana Okango, najua singependa kukufungia, mnapunguza mizigo. Wakatazwe kabisa wafanyakazi wa serikali wasifanye biashara zozote.
Wajua Dan, Kenya ni nchi ambayo inatawalwa kwa mfumo wa sheria, na katika katiba ya Kenya kuna ile uadilifu na uongozi. Mfanyikazi wa umma lazima afuate sheria au hasa katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya inamkataza mfanyikazi wa umma kujiweka katika ile hali ya kutatanisha kazi yake na ile tunaita personal interest, kwa sababu unapofanya kazi kama mfanyikazi wa umma kuna maadili ambapo unafaa ufikie au ufuate. Kukosekana kwa hivyo utakuwa umehujumu katiba. Lakini la muhimu ni kwamba hawa wafanyikazi wa umma, ikiwa tutakuwa na nchi ambayo uongozi wake ni bora, nchi ambayo inaendelezwa kwa msingi ya kufuata sheria, basi jinsi Mheshimiwa Hamisi anasema, zile pesa ambazo zinaibiwa mle juu zitarudi chini, yeye mwenyewe atafaidika, atapata zile bima za afya, watoto wake wataenda shule na kadhalika. Lakini la muhimu, ikiwa Rais Uhuru Kenyatta ako na hakika kwamba anataka kupiga vita dhidi ya ufisadi, basi Yeye na wale wenzake ambao wanachunguza, vile taasisi za kuchunguza, waende pale Wilson Airport. Tuko na takriban choppers, zile ndege za kibinafsi 93. Hizi chopa zinamilikiwa na watu binafsi, sio taasisi za serikali, sio makampuni, watu binafsi. Ndege ya chopa sio ndege ambao sio kama gari utaingia kwa showroom ununue milioni 2, ni mamilioni kadhaa. Hawa watu hizi pesa walizipata wapi? Na wamekuwa wameajiriwa na serikali maybe kwa miaka 5, miaka 10, walipata hizi pesa wapi? Tuanzie hapo. Na nilisema mwanzo, taasisi ya mkaguzi mkuu, yule bwana amepewa kazi kikatiba, amepewa fedha za umma kuhakikisha kwamba amechunguza vitabu vya serikali, akatoa ripoti. Angalia magavana sasa hivi, zile ripoti ambazo zinatoka kwa magavana, pesa zimeibwa na wazi, na ametoa ripoti na akatoa pendekezo. Huyu bwana ODPP hajawahi kutumia hizo ripoti kuendeleza kesi zake. Yeye ndiye anafaa akuwe ile prosecution witness wa kwanza, kwa sababu ripoti iko wazi. Huyu bwana hana
Kwa hivyo Okango, unachosema ni kwamba naam.
Wacha tuulize maswali mawili tu hawa waheshimiwa kwanza ambao tuko nao hapa. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba afisa yoyote wa serikali hafai kupokea zawadi inayoshinda kiwango fulani cha fedha. Wacha tuwaulize hapa, washawahi pokea zawadi kutoka kwa mtu yeyote ama taasisi yoyote ama shirika lolote na wakatambulisha kwamba nimepata zawadi hii na kwa sababu ni inazidi kiwango fulani, haya naipeana?
Lakini haiwazuii kutoa zawadi, pia wanaweza kutoa zawadi
Labda tukuna tofauti ni zawadi ya kibinafsi ama na zawadi unapofanya kazi ya serikali.
ili upatie mtu kazi fulani.
Na hiyo sheria iko kwamba unapofanya kazi ya serikali, unapoenda labda kuenda visit za nje, ni lazima ukipewa zawadi urudishie serikali. Na nadhani wengi, hiyo ni sheria, huwezi pita hiyo sheria, ni lazima utimize. Lakini ile zawadi ya kibinafsi mimi kupea Oluoch, Oluoch kunipea, hiyo ni kawaida.
Wacha niseme hivi.
Naam, Oluoch.
Unajua katiba hii yetu ni katiba mzuri sana na ni bahari. Ukisoma saa zingine unaweza kusoma uzame ndani ukose kujua liliingilia wapi nikatoka wapi. Ni katiba lazima uiangalie kama Biblia, usome leo, usome kesho, uangalie tena urudie. Katika definition ya state officers na public officers, usipokuwa makini utaweza kuchanganyisha zile vitu, state officer, public officer, civil servant anafikia wapi na anaenda wapi, and then kuna term nyingine tena elected officer. Kuna mahali ukienda unasema kwamba elected officer kazi yake ni hii, alafu anatofautishwa tena na state officer. Ni mzuri uende utofautishe hizo vitu. Kwa msomo yangu kidogo kikatiba, ile kipengee kinazungumzia wafanyikazi wa umma kutochukua zawadi is not reference to mambo ya elected officer. Nafikiri tuende kidogo, uende usome, utakuta kwamba kuna katofauti kengine hapo kidogo. Utaenda mahali kwa katiba pia utaona state officers wana include both public officers and elected officers. But utakuta mahali saa zingine inasema in respect of this provision of the constitution in affect public appointed officers. Tofautisha na elected officers. So nafikiri ni mzuri tukuzungumzia hiyo jambo, tutofautishe hii katiba yetu ni bahari.
Wacha
Na sasa nikuje
Inazungumzia nini? Naam.
tusome leo alafu kesho turejee
Kuna
sasa nije kwa ile jambo
basi.
Naam, manake ulikuwa uzungumzie.
tulikuwa tunazungumzia mbeleni.
Na pia utuelezee ulichokizungumza, pia utuelezee hii katiba inamlinda vipi huyu mfanyikazi ambaye anaambiwa asijihusishe katika masuala ya biashara.
Yes.
Na kidogo tu kabla Oluoch hajasema, mtazamaji katika line yetu ya simu Richard wapo unatupata kutoka Nandi, mchango wapo ni upi katika NTV Sasa? Richard?
Yes sir.
Naam, tupe mchango wako kwenye NTV Sasa, wageni wetu wanakusikiliza.
Mchango yangu yenye nitazungumzia kwa wanasiasa wetu, huwa tunawachagua, tukiwachagua tukiwaweka mbele ile sera zenye tunataka watutumikie, inakuanga ni kinyume ya saa zile raia ambao vile tunataka, haswa kama ministry ya police officers, wakati umeripoti kwa hawa hawachukui dharura ya kuchukua hiyo kitu ni ya maana, wakimbilie kisa wakaokoa.
Naam.
Alafu tukiingiza kuripoti kwa wabunge wetu ambao ni ndio wanatuwakilisha katika bungeni, tukiwaelezea naye hiyo maneno wanaitika, lakini hawafikishi mbele.
Wanaenda shughuli zao bila kutumiza. Sasa sisi kama raia tunauliza, je, wakati tunakuwa na jambo hii tukifikisha kwa ofisa ya polisi hawachukui hatua, tukifikisha kwa wabunge yetu hawachukui hatua, alafu tunapata hawa mabunge, kumbe saa ile tunawaelezea kuna chuki ile wanaweka ya kifamilia nyumbani, alafu hawaichukulii maanani ya kuelezea ama kuchukua hatua, waulize polisi.
Asante, asante Richard, swali lako tumelipata. Richard, asante sana kwa swali lako, na swali ambalo linaelekea moja kwa moja kwa wabunge watalijibu. Oluoch, ukizungumzia swala hilo la swala la biashara, pia unaweza kumjibu Richard hilo swala la kusema kwamba wao wanawasilisha malalamishi kwa wabunge na hayafiki.
Yeah. Nianzie hapo ndio niregelee hiyo mambo ya hii executive order. Ukiwa unataka kuwasilisha jambo bungeni, kuna njia mbili unaweza kuwasilisha. Mbunge anaweza kukuwasilishia yeye mwenyewe kama private member motion, anaweza kukuletea kama petition, ama wewe mwenyewe unaweza kuandika petition kisha uende uwasilishe kwa mbunge na umwambie kwamba kuna kitu ninataka ipelekwe mbunge, na hiyo swala speaker atapeana direction. Anapatiana kawaida siku 60 kwa komiti kupatiana ile fursa ya wale wametajwa pale waje bungeni. Sijaelewa kabisa kama ni kitu angepeleka kwa polisi, polisi wakashindwa kufanya, because pia kuna idara tofauti sasa tuko na multi agency. Kama ni mambo ya corruption angepeleka kwa EACC, kama ni mambo ya judiciary kuna ombudsman. Mbunge tu ni yule, kwa sababu kipengee cha 95 zinasema kwamba mbunge anasimamia zile haki na vitu zinaeguza mwananchi wa kawaida. So kama mimi ni mbunge na kuna swala imeletwa kwako ukakataa kupeleka, sana sana kama ni ya wakilishi bunge lako, hapo kidogo umekosa. But mimi najua kila wakati tukiwa bungeni swala mswada za kwanza mbili, tatu ama nne zinakwanga ni petition hizo na mambo zile zinakuja kutoka kwa wananchi. Kama hajapata usaidizi, mimi ningemuuliza aende kwa ofisi ya ombudsman kama ni mambo inahusika na kotini, kama ni ya mambo ya corruption or ethics aende kwa EACC. So labda angetupatia more details tungeweza kumsaidia. Nikiregea hili jambo, kwanza ni mzuri tuiangalie kwa uzito wake, kwamba hii kitu ilitoka katika executive order, na nafikiri kwa ma executive order zile zimetoka karibuni, hii ni ya uzito zaidi na imeleta msisimko kisiasa. Ukaona hata mazungumzo na mawimbi ya siasa vile ilikuwa imeenda ikapigishwa break kidogo, ukaona watu waliokuwa wakipiga siasa zingine wakasema sasa watu wangu wacheni mambo ya siasa turudi maendeleo, na ukaona ufisadi, watu wakasema sasa hata kufanya lifestyle audit mimi sasa ndio nitakuwa wa kwanza.
Baada ya handshake kutoka tulia.
Na umesikia naibu wa rais akisema hapo kwamba sio request, alikuwa anapatiana directive. Na uzito huo ningependa kuisema na nimezungumza nikipatia hiyo background, tuone kwamba inatoka katika katiba kipengee cha article 132(3) ili inapatia president kipawa. Yeye ndio yule yuko na kipawa ya kuchair jukumu zake, among other things wanasema atakalia ile kikao cha uwaziri yeye kama chairman. Ukiwacha mambo ya hiyo, anasema anaweza kucoordinate the functions na pia kudelegate na kudirect ministers kile wanaweza fanya. So katika hiyo executive order, kabla tukuje hata kwa hiyo ya ministries, umeona kwamba ametoa directive na akasema kwamba coordination ya projects za government atapeana pale. Hiyo uzito inatoka katika article 132(3)b, inasema anaweza kudirect. Na hiyo angalia tena description ya ministry ya Daktari Matiang'i, utakuta kwamba ministry yake imetajika ikiwa ni Ministry of Interior and Coordination. So ndio tusianze kuuliza, because nimeona watu wanauliza kama rais amefanya amekiuka sheria, labda amechukua jukumu za makamu wa rais. Nije sasa kwa jukumu za makamu wa rais. Zamani kikatiba rais makamu alikuwa anaweza kutolewa vilivyo ama vile rais angetaka. Mstaafu rais wa wakati ule, iko wakati ingine alitu miezi 9 nafikiri kama hatuna makamu wa rais, akasema kwamba itakuongeza nini kama Mkenya ukiwa na makamu wa rais, haiwezi kukuongeza ugali. Lakini wakati tulikuja kwa katiba chetu cha 2010 Tuliona kwamba hii discretion ya president inaweza kuwa abused. Ikasemekana wacha tuweke mizizi, huwezi kutoa makamu wa rais ama ukatae kupatiana hiyo nyadhifa kwa njia ya kiolela. But hapo ndio katiba imekoma. Katiba sasa haikuenda ikasema kwamba jukumu za makamu wa rais ni sharti ziwe hii na hii.
Ambaye sasa wanamuita naibu rais sasa.
Ni moja tu, ni kudeputize president.
Naam.
Hiyo ndio nini amepewa na zile kazi rais atakayempatia. So wakati rais atamwambia fanya hii, deputy president atafanya hiyo. Akiambiwa usifanye hii, sasa tena atanyamaza. So to understand katika hiyo mazingira ya katiba, katiba vile imesema rais ndio mwenye kusema jukumu zitafanywa na nani na zitakoordinatiwa na nani. Tuje sasa kwa mambo ya civil servants. Ni mzuri pia tupige turbini nyuma. Hii executive order, nafikiri ni executive order number 1 of 2019. Hii executive order ni kama inarudi ikapiga makasi executive order ya 1972 ile Duncan Ndegwa. Wakati ule walikuwa wamesema kwamba civil servants wakubaliwe kufanya biashara katika mazingira fulani, and I think moja yazo aliyosema kuna ile kitu inaitwa conflict of interest. Wewe mfanyikazi wa sheria wa serikali hautakikani kufanya kitu ile inakuleta katika conflict na ile kazi yako unafanya. Kama unafanya kazi kama serikali, kuna kitu inaitwa disclosure, na hizo disclosure ndio nafikiri rais alikuwa amejaribu kuziita lifestyle audit. Hizo vitu zitolewe, ziorodheshwe, ziwe. But alifikiria rais akasema Duncan Ndegwa ya 1972 ndio chanzo ama mzizi ya ama inachangia pakubwa zile ufisadi vile iko saizi. Akasema wewe sasa chagua. Chagua, unataka kufanya kazi kwa serikali, wachana na biashara. Na kuna watu wanaweza kufanya hiyo kazi hawana interest na biashara. Ukitaka kufanya biashara, kama ali make reference akasema wewe polisi tuachie uniform, ende ufanye biashara. Na kuna sababu ya hizo. Ile kitu kidogo tu itabidi lazima tuizunguke ama tuiangalie ni kwamba kikatiba iko ile haki ya right ku own property. I think pia ina include right ya kufanya biashara. But hiyo ni kitu sasa ni debate, because mtu atasema wewe ukitaka kuwa polisi unaambiwa lazima uwe na hii na hii. So kama hauna, wewe enda tafuta kazi ingine, si ndio? Na kikatiba pia inasema kuna haki zile zinaitwa absolute rights. The right to property iko subject to other things, si ndio? Na kama serikali imetoa agizo imesema hii property kama utaipata ukiwa serikalini na influence yangu ukiwa serikalini, hatutakubaliana na wewe. So hiyo ni debate tunaweza kusema whether or not hiyo executive order inaathiri the right to property na ile kuacquire biashara.
Na asante sana Bwana Oluoch, nimekuruhusu kusema sana maana najua tutakuwa tunakuruhusu kuondoka kabla ya saa 6:30 na sehemu ungependa kukimbia. Lakini pia kabla hujaondoka ningependa pia uzungumzie ile swala la vyama na migogoro katika vyama. Lakini baada ya kupokea simu mbili tatu hivi, Justin kutoka Kisii, wapo unatupata, tupe mchango wako.
Halo.
Naam, tupe mchango wako katika NTV Sasa.
Okay. Yeah, halo.
Naam, tunakupata, endelea.
Sawa, hiyo ni Justin Kitange
Naam.
kutoka Kisii.
Endelea Justin.
Swali langu naweza kupongeza kipindi, mmeweza kutufunza vizuri. Tuko hapa, mimi ni mwalimu na tuko staff room tunasikiza hiyo programu yenu vizuri sana.
Asante sana, uliza swali lako sasa.
Sitaki kusema swali, lakini nataka kusema hivi.
Naam.
Hii mambo ya Uhuru Kenyatta ama rais wetu Uhuru Kenyatta
Endelea.
kuweza kuweka Matiang'i kuwa in charge of all government ministries and management, eh? Tunaunga kabisa, maana Matiang'i ametusaidia kwa masomo, ametusaidia katika security.
Asante sana Justin, tumepata mchango wako. Umesema unaunga mkono, ndilo swala ambalo wageni wetu wanaendelea kulizungumzia. James, katika laini yetu ya simu una mchango gani James?
Halo,
Naam James, endelea.
naitwa James Njuguna Mahuria na swali langu ni kwa Honorable Hamisi.
Naam. Uliza.
Yeye kwake Saboti amepigana na ufisadi. Kitu ya kwanza, factory ile ya Kisawa ile ya huko kunaitwa Kabretwa, Tea factory ambayo ilifunguliwa 1936 imeenda na wakubwa. Haya, kuna shamba ya Mills Kinyoro imeenda. Kuna shamba ambayo sasa inamilikiwa na ule ambaye amepewa apigane na ufisadi, imeenda. Sitaki kumtaja jina, lakini nafikiri
Ukisema imeenda unamaanishaje? Ukisema imeenda unamaanisha imenyakuliwa?
imenyakuliwa.
Asante sana, amekupata atakujibu. Mbunge Hamisi atakujibu. Tumalizie na Charles akiwa Kangemi. Charles, wapo unatupata, tupe mchango wako.
Mchango wangu kwa mambo na ufisadi, na kwanza ni kushukuru wale ambao wanapigania ufisadi kama rais wetu na Mr. Matiang'i na kikundi yake yote. Alafu swali ambayo ningeuliza ni kwamba kama wana uhakika kwamba hao wenye wamepewa mamlaka ya kushughulikia mambo na ufisadi wako na uhakika kwamba wanataka kushughulikia hii mambo ya ufisadi mpaka ishe katika nchi yetu, kwa nini wakati mtu kama hawajachunguza mtu vizuri, kwa nini wachukue hatua?
Asante.
Ndiposa wachukue hatua kabla hawajajua, hawajakuwa na stakabadhi zote za kuthibitisha kwamba huyu mtu ameenda amechukua mali ya umma kiasi hiki na iko hivi na hivi, kila kitu yake iko mahali fulani.
Asante sana Charles, tumepata mchango wako. Hakika ni swala ambalo hata mbunge Kaleb Hamisi alizungumzia awali akisema kwamba mtu akamatwe baada ya ushahidi kupatikana. Kwa hivyo tutaendelea kupata majibu kutoka kwa wageni wetu studioni na kisha tutakuwa tukiangazia mengine. Na Oluoch, tutakuwa tukikuruhusu kuondoka manake muda wako umetimia. Pengine kwa sekunde 30 utasema nini kuhusiana na swala hilo la migogoro ya vyama, baadhi wanaambiwa watoke kama misimamo yao ni tofauti na sera za chama?
Sioni mimi kama kuna mgogoro chamani. Unajua chama ni kama corporate organizations, iko na sheria zake, iko na kanuni zake, na wewe na pia ni kama club. Ingawaje sasa kikatiba, kwa sababu tunaweka fedha zetu pale, lazima zizingatie sheria zile zinatakikana kama vyama na vitu vya umma. So kile kitu kinaendelea katika chama ni process ilikuwa imeanza nafikiri karibu miaka moja iliyopita. Sio mgogoro. Unajua mgogoro ni kama kuna watu wamepigana, wamefanya nini. Hakuna kupigana. Ukienda kotini wewe unaenda unasema zako, koti inaamua. Hawa ni watu waliitwa wakawekewa mashtaka fulani, wakaambiwa Political Parties Act kipengee cha 14 kinasema kwamba, na hizi ni vitu wewe uliandika, nikienda nomination nilisign code of conduct, inasema kwamba mimi nitauza sera za ODM, nitasimama na chama na ideology za ODM ile inaegemea pande ya social democracy, nitasimama na yule tutakayeweka mbele kama msimamizi wetu katika kiti chochote, na sana sana kiti cha urais. Chama cha ODM haijasema kwamba hawatasimamisha mtu katika uchaguzi wa 2022. Wakati huo ukifika,
Na hata kabla ya hapo ni kumaanisha kwamba unaunga mkono kutumuliwa kwa Suleiman Dori na Aisha Jumwa chamani?
sitaki kuwekwa katika hiyo kona, hiyo box ya kusema nina support.
Sawa, asante, asante.
Mimi nazungumzia tu ile swala kwamba hakuna mgogoro, iko sheria, na katika chama sheria ziheshimike, na zisipoheshimika hatua itachukuliwa.
Asante.
Lakini hiyo kona ya kusema nina support sitaki kuwekwa hapo.
Naam, asante. Oluoch, itabidi ukomea hapo. Ni mbunge wa Mathare Anthony Oluoch, asante sana, itabidi aondoke.
Asante.
Tutakuwa tukiendelea na NTV Sasa bila yeye kuwepo. Tumeshukuru sana kwa mchango wake. Wageni wetu studioni wangalipo hapa katika NTV Sasa, tukiendelea kuangazia masuala kuhusiana na uongozi wa nchi, siasa, masuala ya vyama na sera zake. Na Okango angalipo studioni, Kaleb Hamisi na Javas Bigambo. Pengine Kaleb Hamisi, nianze nawe. Kuna mtazamaji alikuwa amepiga simu akauliza swali kuhusiana na kiwanda fulani cha majani chai akisema kwamba ni eneo ambalo limenyakuliwa tayari, ajui, anauliza kama kuna kitu ambacho unafanya kuhakikisha kwamba kinarejelea hadhi yake ya kawaida.
Ni kiwanda ambacho naielewa, ni ya pale Kabretwa. Nimekuwa hapo mara kadhaa na wasimamizi wa kiwanda, nimekuwa hapo na wananchi. Tumeongea, hata kuna wakati wananchi walikuwa nalalamika kwamba wale ambao wanafanya kwa hiyo kiwanda si wananchi wa hapo, na nikaweza kutatua hilo jambo. So ile jambo la umiliki wa hiyo kiwanda ndio mambo ambayo nimepeleka mbele katika sekta ambazo zinashughulika na hiyo mambo ya uchunguzi, na tunapoongelea hivi ni jambo ambalo linaongelewa katika sehemu ya, kwa sababu mimi kama mbunge siwezi anza kusema hii kiwanda ni ya huyu ama si ya huyu, napeleka mbele kwa zile
Taasisi ambazo zinahusika.
taasisi ambazo zinahusika.
na mambo ya umiliki.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinafuatiliwa. James atulie akijua kwamba naam.
Ni jambo ambalo nilijua na jambo ambalo nimefuatilia, hata ni mahali ambapo mimi mwenyewe nimekuwa na wananchi.
Naam. Asante sana James, naamini kwamba umepata jawabu moja kwa moja kutoka kwa mbunge.
Yeah, na hata najua alikuwa hapo wakati nilikuwa. Na labda turejee, kwa sababu hiyo ni mambo ya constituency, si mambo ya kitaifa.
Naam. Naam, kando. Naam. Naam, ile order, ile executive order.
Ile order ya wakili hapo, wakili ameongea kama sio kama mwanasiasa, ameongea kama mtu ambaye anaelewa mambo ya sheria, kama mtaalamu wa sheria.
Naam.
Lakini mimi nitaiongelea kisiasa, na nitaongelea kisiasa kwa sababu ninaona, na hii ni maoni yangu, you may not agree with it, lakini naona hii position ambayo iliwekwa ya vice deputy president ni lazima tuliangalie hilo jambo vizuri, kwa sababu deputy ako hapo kando na president, wanachaguliwa pamoja, na deputy atasema kwa sababu tulichaguliwa pamoja, I have a stake in this government.
Naam. Naam. Pamoja, naam.
Kwa sababu atasema mimi kama jina yangu haingekuwa kando yako, singechaguliwa. Mtu ako na sababu ya kusema hivyo. Na sasa akishachaguliwa kando na wewe pamoja, you are Siamese twins. Sasa atataka pia awe na madaraka kama yako. Na kwa hivyo huwezi mchukua kama msaidizi wako, kwa sababu atakwambia tulichaguliwa pamoja.
Pamoja.
So kwa hivyo mimi nina tatizo na hizo jambo, kwa sababu tungeweka basi iwe kwamba deputy president ako na deputy wake, lakini sio lazima awe kando yake. Lakini ile power ingine, kama tunataka kuweka powers executive expanded, tuwe na hii power ya prime minister, so that ile jambo ambalo Matiang'i anafanya hivi sasa hivi iwe ni jambo ambalo liko kikatiba na liko na sehemu yake. So kwa hivyo huyu akichaguliwa, anasema anachaguliwa kwa nafasi ambayo anaenda kufanya. Anaenda kufanya nafasi ya kucoordinate, ya kufanya hivi. Lakini huwezi ona deputy amechaguliwa alafu anakosa kazi. Atakwambia basi kwa nini nilichaguliwa? Na katiba inasema sina kazi, wewe ndio utanipea kazi. Sasa kwa nini tuchaguliwe pamoja?
Lakini unajua yeye mwenyewe hajalalamika amekosa kazi. Watu wanasema tu, yeye mwenyewe hajalalamika.
Lakini kwa kikatiba hana kazi. Ni lazima rais ni msaidizi, na hiyo ni jambo ambalo linafaa mjue.
Naam, naam mtazamaji, naam. Naam.
Ni jambo ambalo linafaa mjue saa hii, kama rais hatamwambia fanya hili, kwa sababu inafaa asaidie rais kutimiza wajibu wake. Na kwa yale mambo ambayo Matiang'i anafanya saa hii, ndio inafaa tuwe na position ya prime minister kivyake, iwe pale.
Iwe pale. Naam, ni swala ambalo ningependa pia tulizungumzia mtazamaji kidogo tu kabla ya kuendelea na mjadala.
Na hiyo ni maoni yangu, nimesema ni maoni yangu, si lazima ukubaliane nayo.
Okango na wanaoko tayari Bigambo. Nipeni kidogo tu. Okango, na nini la kusema kabla tujaenda kwa Javas kuhusiana na swala hili la executive order ama ile amri ya rais?
Mimi nitatofautiana na rafiki yangu Caleb kidogo, lakini ukiangalia ile halmashauri kuu iliyotolewa na rais, Anthony Oluoch alielezea hapa waziwazi.
Naam.
Kikatiba rais hajafanya makosa, kwa sababu kikatiba katika kipengele cha 132(3) b na c inampa rais ile nguvu ya kuratibisha miradi ya serikali kupitia halmashauri kuu na gazeti ya serikali, na hiyo amri anaitoa kwa mojawapo wa wale mawaziri. Kwa sasa ametoa kupitia Matiang'i, kwa hivyo ni sawa. Lakini Wakenya wengi na hata media wamepoteza Wakenya kwa sababu wakasema inaonekana kwamba kazi za naibu wa rais zinachukuliwa. Mimi ningependa kusema hivi, ukiangalia katiba yetu katika kipengele cha 147 inaorodhesha kazi za naibu wa rais, mojawapo ikiwa ni msaidizi mkuu wa rais, na inaendelea hapo chini nasema msaidizi mkuu wa rais ambaye ni naibu wa rais atafanya kazi zozote zile ambazo ataamriwa na rais. Na pia ukienda chini pia inakuonyesha kwamba iwapo rais atakuwepo atakuwa rais wa muda. Unakumbuka wakati Rais Uhuru Kenyatta alienda kule Hague, alimkabidhi uongozi naibu wake akawa rais. Inamaanisha ikiwa yule Matiang'i zile kazi zake amepewa sasa hivi, Rais Kenyatta asipokuwa, basi mkubwa wake bado atakuwa ni naibu wa rais. Kwa hivyo mimi sioni pahali ambapo
Kazi za naibu rais imechukuliwa.
naibu wa rais
Na lakini nikikurejesha hapo, nadhani kile ambacho vyombo vya habari vilikuwa vinarejelea ni kwamba naibu wa rais amekuwa akijulikana sana, anatembea maeneo tofauti nchini akizindua miradi.
amekosa kazi. Naam.
Na kumaanisha kwamba miradi sasa itakuwa chini ya ile kamati ambayo inasimamiwa na Matiang'i, ni kumaanisha kwamba huenda Matiang'i akawa yeye mwenyewe ndiye anaenda kuzindua.
Wajua Dan, katiba ya Kenya inasema kwamba ni rais ambaye ataratibisha miradi na maendeleo ya nchi au serikali yake.
Nadhani hicho ndicho ambacho alikuwa anazungumzia. Naam.
Na hiyo miradi, ikiwa naibu wa rais ni msaidizi wake mkuu, basi naibu wa rais amekuwa akifanya hiyo kazi.
Na sioni pahali ambapo wanapitana na Bwana Matiang'i. Bwana Matiang'i kama waziri katika serikali ya naibu wa rais na rais ama serikali ya Jubilee kwa sasa, ako na jukumu ya kutekeleza wajibu wake kama cabinet secretary, mwenyekiti.
Mwenyekiti wa ile, naam.
Lakini kwa sasa yeye ni mwenyekiti. Zile ambazo kisiasa, zile ambazo Bwana Ruto amekuwa akifanya, akienda akizindua miradi, ni miradi za serikali. Mimi sidhani kwamba Bwana Matiang'i atahitajika kuzindua miradi. Yeye kazi yake ni kuratibisha. Kwa hivyo yule bwana ikiwa bado anataka kuzindua zile miradi za serikali, basi ako huru kufanya hivyo. Lakini pale ambapo na utafutiana kidogo na mwenzangu, kwa sababu sisi ni wanapunguza mizigo, Wakenya sasa hivi hawataki kusikia chochote cha kuongezea nyadhifa katika serikali, kwa sababu nyadhifa ambazo zinaongezewa, sitazungumza kidogo tu kidogo tu, kwa sababu wakina Caleb wamependekeza, ijapo isipokuwa hawajaorodhesha, lakini wamependekeza kwamba pengine kujumuishwa kwa wananchi ili tuwe na amani, pengine wale wengine waletwe pamoja, kisha tukuwe na nyadhifa za waziri mkuu.
Najua unataka kuzungumzia ile swala la kubadilisha katiba. Naam. Waziri Mkuu. Naam.
Lakini mimi nasema ikiwa sasa hivi
Ningependa tuzungumzie swala kidogo tu, Okango nikukatize kidogo tafadhali. Tutazungumzia hilo maana ningependa kwanza tusikie kauli ya Javas kwanza kuhusiana na hili swala kisha.
safi safi
Mitazamo ni miwili, ya kisheria na kisiasa, na hiyo iko wazi.
Naam.
Alichofanya wa Mheshimiwa Rais, jinsi wenzangu hapa wamevieleza, hakukiuka katiba wala sheria, amefanya majukumu yake. Kile ambacho kimezua taharuki na kuleta tumbo joto katika wanasiasa ambao wanaegemea upande wa naibu wa rais Bwana Ruto ni pale ambapo katika executive order hiyo imeelezwa bayana kwamba Bwana Matiang'i ataripoti direct kwa
Kwa rais.
kwa rais.
rais. Hapo ikaleta taharuki sasa. Alafu swala lingine, swala ibuka kwa mfano ni hivi. Je, ni sababu gani ambayo imemfanya rais, Mheshimiwa Rais, kuleta hiyo executive order saa hizi? Mbona hakuileta wakati ambapo muhula wake wa kwanza? Ni nini ambacho kimefanya kwamba alete executive hiyo order hiyo sasa hivi? Je, na maswali ibuka ni haya. Je, katika ruwaza yao ya Jubilee na kutaka kuhakikisha kwamba Big Four agenda inakuwa delivered kabla ya muhula wake kuisha, je, kuna uwezekano kwamba hana imani kwamba wakiacha mambo jinsi yalivyo hawataweza songa kwa njia ya kasi kuachieve hizo Big Four agenda? Hayo ndio maswali ambayo sasa katika kuweza kutathmini uzito kisiasa, sio kisheria, wa hatua hiyo, basi ndio unapata kwamba kuna sasa ile wasiwasi ambayo imeanza kuonekana kwamba je, kuna uwezekano kuna mvutano ama hali ya mshike mshike baina ya rais na naibu wake ama baina ya viongozi kadhaa katika serikali ya Jubilee.
Naibu wake.
Kwa hivyo hapo ndipo kuna taharuki, lakini kisheria hata ukiangalia ibara ya 147 cha zote hizo na zile ambazo zimenukuliwa na rafiki yangu zote,
Amezingatia sheria. Na pengine kwa mtazamo wako Javas utasemaje hii ni hatua ya utasema kwamba ni hatua ya kisiasa kumweka Matiang'i pale ama ni hatua ya kuhakikisha kwamba tunataka kazi itendeke maana yake huyu ni mchapakazi?
katika kimombo tutasema kwamba those are administrative duties ambazo amepatiwa Bwana Matiang'i ili kwamba administratively aweze kucoordinate, ili na sio kwamba tie ni prefect, lakini kwamba aweze kuangalia jinsi ambavyo wanafanya kazi kwa pamoja.
Naam.
Ingawaji pia hatua hiyo ukipatia mtazamo wa ndani kabisa ni kwamba imani ya Mheshimiwa Rais kwa Bwana Matiang'i iko juu kuliko kwa mawaziri wengine. Ukipatia mtazamo wa ndani kwamba je, mbona wewe upatiwe nyadhifa fulani kuchunguza jinsi sisi wote tunafanya kazi na nisipatiwe mimi, ama tuache zote kila mtu afanye kazi katika wizara yake.
Na ni hatua ambayo nadhani pengine italeta ubora zaidi ama ndio itaharibu mambo kabisa katika utendakazi wa serikali.
Unajua Bwana Matiang'i, tukimkumbuka marehemu Karisa Maitha, tunasema kwamba ni hurricane.
Naam.
Anafanya kazi kwa njia fulani na ukiangalia kuna kimbunga pale.
Akiingia mahali kuna kimbunga pale. Naam.
Lakini wacha nikwambie, give the devil his due. Bwana Matiang'i is a performer. Ile wizara yoyote ambayo amepatiwa majukumu ameyatekeleza kwa njia ambayo imeridhisha kila Mkenya. Kila Mkenya anasema kwamba huyu jamaa ana mwelekeo fulani na kwamba anafanya kazi yake kwa njia ambayo inaridhisha, inamridhisha yeye na wengine. Kwa hivyo hapo ndipo hata jinsi alivyopewa majukumu haya, Wakenya wanasema kwamba kama ni Bwana Matiang'i amepewa, basi ni kama atafanya kazi yake kwa njia ambayo itaridhisha. Kwa hivyo hiyo ni suala tu la imani katika utendakazi wake.
Na mnajua kwamba hajaridhisha kila mtu, manake anaporidhisha kuna wale ambao wanalalamika, lakini nimeelewa kauli yako.
Kweli kabisa.
Kuna ile swala ambalo Okango ulikuwa unataka kulizungumzia na wakati umefika sasa.
Naam. Naam.
Tukitamatisha tuzungumzie ile swala la kubadilishwa kwa katiba. Kuna wale ambao wamependekeza na hata vichwa vya habari hii leo katika magazeti mengi hapa nchini anazungumzia swala la kupendekezwa kuwepo na waziri mkuu ambaye ana mamlaka zaidi ya rais, kupunguza mamlaka ya rais.
Naam.
Na hapa nchini Kenya baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa na pia Javas atatueleza iwapo mtazamo wake ni huo, wamekuwa wakisema kwamba ni vizuri mtu kama rais, manake bado umri wake ni mdogo, apewe fursa baada ya uchaguzi ujao atafutiwe wadhifa na mambo kama yale. Una mtazamo gani kuhusiana na
Wajua, katiba tuliyoko nayo sasa inasema rais wa Kenya hawezi kuhudumu kwa zaidi ya mihula miwili. Kwa hivyo wakati wake umefika, amefanya kazi yake. Ikiwa bado tutakuwa na katiba iliyopo kwa sasa, basi rais hatagombea kiti ya urais, wengine watagombea, kuna viongozi wengi. Lakini sisi mchakato wetu wa punguza mizigo tumeangazia mambo kadha 16, na kwa ufupi tu ningependa kusema hasa kulingana na mambo ya urais. Sisi tumependekeza kwamba la muhimu nipunguze mizigo ya maisha. Mizigo huu unabebwa kutokana na ufisadi, kutokana na uongozi mbaya, kutokana na zile pesa ambazo zinatumika hata bunge, pesa mingi zaidi. Na tukasema sio nani atakuwa rais, nani atakuwa rais, lakini Wakenya, ikiwa tutatumia wodi kama kitengo cha maendeleo, Wakenya wangependa kujumuishwa, lakini ukileta kabila tofauti ndani ya serikali, tuko kabila takriban 47, huwezi leta kila kabila katika executive, haiwezekani. Inamaanisha executive iko kidogo sana, haiwezi beba kila mtu. Lakini lile ambalo litajumuisha Wakenya wote ni zile miradi ambazo zinatolewa na serikali kulingana na katiba. Hizo miradi ikiwa kila Mkenya katika eneo lake la wodi atazipata, maji, stima, hospitali, barabara na kadhalika, basi atakuwa amejumuishwa katika serikali. Hilo ndio la muhimu. La pili tukasema pia, kwa nini rais mwenyewe ako na nyumba ya bure ambayo amepewa na wananchi inaitwa State House, bado analipwa pesa mingi zaidi, takriban milioni 2. Kwa nini? Na yeye ako na security ya bure, kila kitu amepewa free na wananchi. Basi zile pesa ambazo analipwa zipunguzwe. Wabunge wa kina Caleb wako na jukumu kubwa sana ya kutunga sheria, kuwakilisha na kukosoa serikali wanapoangazia mambo ya miradi. Lakini unapata kwamba pia wako wengi zaidi, na kazi yao ni kutunga na kuwakilisha. Tukapendekeza wakina Caleb wapunguzwe, kwa sababu ukiangalia bunge ya leo, unakumbuka ile bili ya revenue allocation,
Na pengine kwa sababu ya muda tu tuelezee tu kwa kifupi, wakipunguzwa tuta pengine okoa kiwango gani cha fedha?
pesa sio shida sana hasa katika kupunguzwa kwao, kwa sababu zile pesa ambazo tunataka ziende mashinani ni zile pesa ambazo ziko kwa executive, takriban asilimia 88 zinabaki katika national government.
88% ya bajeti yetu.
Yes, zinabaki katika national government.
Naam.
Lakini nikiangazia kwa wabunge tu, kila mwaka wabunge wanatumia ama wanagharimu Kenya hii bilioni 38.6 na wako 416. Ukiangalia taifa zingine ambazo zimeendelea, kuna wabunge idadi ya watu nchi hiyo ni wengi zaidi, lakini wanawakilishwa na watu kidogo. Kwa hivyo tukasema Wakenya wamewakilishwa na wabunge wengi zaidi, na ndio maana tukapendekeza tutupilie mbali zile maeneo bunge zote 290 zitupiliwe mbali, kisha tutumie hizi makaunti sasa hivi kama vitengo vya kuchagua wabunge katika seneti na bunge la kitaifa. Inamaanisha kwamba kila eneo bunge litamchagua mwanamke mmoja, mwanamume mmoja. Inamaanisha kila eneo bunge litawakilisha watu wawili katika National Assembly, na itakupatia wabunge 100 peke yake katika bunge la kitaifa. Na ukiorodhesha utaangalia kwamba hizo pesa ambazo wanatumia mabilioni zitapunguzwa hadi chini ya bilioni 5.
Zitapungua sana. Kwa sababu ya muda Okango, utaniruhusu tu nimpe Caleb na Javas pia tukimalizia tueleze kauli zao kuhusiana na swala hilo la pendekezo la katiba kubadilishwa.
Unaona?
Caleb, naona unaunga mkono.
Na naunga mkono, kuna vipengele kadhaa wa kadha ambazo tunakubaliana wote ni lazima zipunguzwe kama idadi ya wabunge vile aliposema, na sijui kwa nini anaogopa sana hili swala la prime minister, inamsumbua sana. Huwezi, maybe niseme kwa kimombo, you cannot equate the cost of lack of peace in a country to the cost of running a prime minister's position. Kuna umuhimu sana ya kuwa na amani katika taifa, na huwezi linganisha na kurun ile prime minister.
Lakini anasema hata tukiongeza makabila yote hataweza kuwakilishwa.
Na ndio maana sio makabila yote na si ati ni jambo geni.
Naam. Naam.
Zile serikali ambazo zinaendeshwa kidemokrasia karibu zaidi ya 50 asilimia ziko na hiyo position of prime minister na zimenawiri sana kifedha. Sio ati hii jambo geni ati Kenya itakuwa mara ya kwanza kuwa na prime minister. Ziko prime minister kila mahali, taifa nyingi sana.
Hata hapa Kenya alikuwepo. Pengine utueleze Caleb,
Na alikuwepo na unaona Kenya ikakuwa stable, lakini hatusemi kila mtu ni lazima awe kwa serikali, lakini tunasema kwamba ni lazima tuseme kwamba watu, kuna sehemu ya wananchi ambapo wanaona kwamba tukiweka mamlaka kwa mtu mmoja na wale wengine wanaona kwamba sisi pia ni lazima tuwakilishwe kwa hiyo mamlaka.
lakini unasema waziri mkuu awe na mamlaka zaidi kuliko rais. Ungependa iwe hivyo?
So kubalance power, unaweka mamlaka hapa na mamlaka hapa ili mtu asikuje akatumia mamlaka yote kugandamiza wengine. Ni ku separation of power. So tusiogope hili swala la prime minister sana, ni kama ni donda ndugu.
Lakini una hakika litafanyika kwamba una hakika kwamba mabadiliko hayo yatafanyika.
Itafanyika saa hii kitaifa yote inataka mabadilisho ya
Asante.
Ya katiba.
katiba.
Asante sana. Javas, muda umetupa
Sio kuongeza.
Mwanzo nitasema hivi, ofisi ya waziri mkuu sio shida ambayo Wakenya wanayo.
kisogo kabisa. Naam, na iwe kauli yako ya mwisho tukimalizia. Naam.
Na hata tukisema tukuwe na waziri mkuu, hata tuweke waziri na naibu wake, hata tuweke 6, bado haitabadili jambo moja, kwamba Wakenya tuna tabia mbaya na kwamba tuna tamaa kubwa sana za mali na afisi. Hapo ndipo shida ipo. Nacho nikwambie, iwapo tu tungetii sheria zetu na katiba yetu na tuwe na ule utaifa, hiyo peke yake nakwambia tungeenda katika njia sawa kabisa. Lakini mabadiliko ya katiba ni haki ya kidemokrasia, ni haki ya kila mwananchi. Iwapo Wakenya kwa wingi wao watasema kwamba basi tubadili katiba hii na tuwe na waziri mkuu na nyadhifa zingine, sawa. Lakini je, gharama yake kiuchumi, faida yake kiuchumi ni gani? Kwa sababu iwapo tutabadili tuwe na nafasi hizi zote, hata tuongeze wabunge wafike 500 600, itafaidi kwa jinsi gani wananchi wa kawaida? Kwa hivyo kupanua nafasi hizi zote sio eti hiyo ndio italeta manufaa kwa wananchi, lakini tuzingatie kwamba je, maisha ya wananchi wa kawaida na uchumi utakuwa kwa njia gani?
Naam, asante sana mtazamaji, tungependa kuendelea na mjadala wetu wa siku hapa studioni, na iwapo pia tukupata kusoma jumbe zako pia kesho pia ni siku penye uzima na uhai. Studioni tumekuwa na Javas Bigambo, mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana kufika studioni. Vile vile tumekuwa na Kaleb Hamisi, mbunge wa Saboti, na Bwana Fredrick Okango ambaye ni katibu mkuu wa Third Way Alliance.
Kwa dakika moja tu, kwa sababu
Na wajua kuna taarifa za saa 7 itabidi tuondoke.
dakika moja tu.
Naam.
Mimi ningependa kuomba Wakenya kwanza, nawashukuru sana, tayari tumefika 960,000. Tutakuwa tunapeleka hizi zikifika milioni 1, lakini la muhimu sisi pia kama chama tumejitoza na tunakuwa na uchaguzi kule mdogo Embakasi South na Ugunja, na tumeweka vigogo mama na kijana.
Asante, asante sana Bwana Okango, angependa kuanza kufanya kampeni hapa studioni, lakini ndivyo.
Naam.
Asante sana Okango ambaye ni katibu mkuu wa Third Way Alliance na vile vile ni kiongozi wa vuguvugu hilo la Punguza Mizigo. Mimi ni Daniel Mule kwa niaba ya Harith Salim na wote ambao wamefanikiwa kufanikisha NTV Sasa leo tunasema shukrani. Kumbuka kwamba saa 7 juu ya alama mwenzangu atakuwa akirejea hapa na taarifa za Kimombo kwa taarifa zetu za kina. Kwa hivyo kwa sasa nasema shukrani, alasiri njema.